Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania TEC, Padri Dr. Charles Kitima amewaita na kuwasimamisha pamoja kisha kuwatambulisha kwa waumini Katibu Mkuu wa CCM Emmanuel Nchimbi, Makamu Mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu na Katibu Mkuu Chadema John Mnyika, na kisha kumwelezea kila mmoja kwa ufupi. Katika kuwaelezea kwake viongozi hao, Padri Kitima ametumia muda mwingi kurejea maneno ya nyinyi nyote ni ndugu, mkaishi kwa upendo, na amewataka wapeleke tunu za Injili na wakasambaza upendo kwenye vyama vya siasa. Hayo yamejiri leo Jumapili Septemba 15, 2024 kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambako kunafanyika kilele cha kongamano la tano la Ekaristi Takatifu Kitaifa, ambapo maelfu ya waumini wa Kanisa Katoliki nchini wanashiriki wakiongozwa na Rais wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania TEC, Askofu Wolfgang Pisa. Mimi ni Bakari Chijumba.
Mwaka 2017 mwezi wa 10 nilienda Nairobi kumsalimia mgonjwa kutoka jimbo la Singida. Alikuwa amepigwa risasi kwa sababu ambazo hatukuzijua mpaka leo. Nikaenda nikamkuta amelala, nikamwambia, we mheshimiwa, pole sana. Sema asante father, lakini alikuwa anaongea Kinyaturu. Sasa nikamwambia hivi, unamsamehe yule aliyekupiga risasi? Akasema tamsameheje, simjui, nionyeshe. Sasa niwaambia kwa Kinyaturu, ila alichoniambia ambacho tumehubiriwa leo, kama yule askari wa Kirumi aliniambia, Faza, Mungu yupo. Akasema kwa Kinyaturu, bali Mungu yupo, yaani Mungu yupo. Nimeshuhudia uwepo wa huyo ni Tundu Lissu hapo. Sitampa ongeo sababu najua na siasa wanaweza kaanza kurushiana maneno hapa hapa. Lakini msisahau pia kwamba Emmanuel Nchimbi, katibu wa Chama cha Mapinduzi, amesoma na Baba Urassa na Baba Mlola Huru Seminari. Makofi kwake. Kwa hiyo maadili ya seminari lazima yaingie huko. Lakini msahau kwamba Mnyika alikuwa anataka kuwa mkapchini kama Baba Roichi. Na amechelewa kweli, ameoa mwaka huu, unaweza kaamini. Sasa alisoma maua. Kwa hiyo yeye sala zile za Mtakatifu Francis ziko hapa. Ndio maana hata siku ile Mbeya alipotaka kupigwa, hajui kurusha ngumi, akasema wananiua. Basi akaokoka. Basi waheshimiwa, mimi naomba muishie hapo tu. Tutaongea siku nyingine. Makofi kwao. Ninyi nyote ni pelekeni tunu za Injili kwenye vyama vya siasa. Sijakutambulisha Mheshimiwa Waziri Innocent Samaya, sijakutambulisha.
Imekwenda vizuri sana. Kongamano la tano la Ekaristi Takatifu limekwenda vizuri sana. Lakini kikubwa kwangu ni ujumbe wa kongamano na ujumbe ambao maaskofu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania wametoa. Undugu huponya ulimwengu. Na kweli undugu unaponya. Na nchi hii inahitaji uponyaji. Na mababa wa askofu wamesema tunahitaji uponyaji ili tusitekwe tena, tusiteswe tena, tusiuawe tena. Undugu huponya ulimwengu. Tunahitilafiana kwa sababu za msingi, na tunahitaji kuja pamoja kwa sababu za msingi, kwa sababu tusipokuwa wamoja tutafarakana sana, na tukifarakana watu wanaumia sana. Kama nilivyosema, nchi inahitaji uponyaji hii, na uponyaji utapatikana kukiwa na masikilizano.
Sio kuingia barabarani baada ya hapa ya kauli hizi za matumaini kutoka viongozi.
Hii habari ya kuingia barabarani watu wanazungumza isivyo kabisa. Kwani tangu lini kuingia barabarani ni haramu nchi hii? Sheria ya nchi hii inasema ni haki kuingia barabarani, kuandamana. Na ukiandamana ni haki kupewa ulinzi na polisi. Na kukiwa na Sheria inasema unapatiwa msaada na polisi. Kwa nini watu wanafikiria kwamba kuandamana ni haramu? Nani aliyesema ni haramu? Kwa sheria za nchi hii ni halali. Huyu anayesema ni haramu ni nani? Kwa haya habari ya kwamba mtaandamana au la, mtaandamana kwa sababu ni halali.
Kwa hiyo bado msimamo wenu uko pale pale licha ya kauli hizi za kuwasihi kwamba pengine mtakuja nyingine.
Kwa pale matendo, tunataka matendo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Wahalifu wakamatwe.
Sasa tunakwenda kuanza tamasha letu, na mpangilio wa kwaya itakayopanda stejini sasa wetu ni kama ifuatavyo.
Na watu wameua, wanachukua mtu kwenye basi wanaenda kumuua, na imeshatokea mara nyingi, mara nyingi.
Kwaya ya kwanza kupanda jukwaani itakuwa ni kwaya ya UKWATA Ndogo.
Tunataka wafe wangapi ndio tufanye nini? Tuseme sasa inatosha.
Mara baada ya kwaya ya UKWATA Ndogo,
Kwa maneno matupu hayatoshi.
Kwa hiyo maana yake msimamo wa Chadema uko pale pale kuelekea tarehe 21 na tarehe 23.
Tulishasema tunataka uwajibikaji, na maaskofu wetu wamesema.
kwaya ya pili itakuwa Mtakatifu.